Amemwagia mafuta huko, amemwagia nini rafiki yangu?
Bwana.
Eh?
Yaani hawa mimi wanafanya
Yaani ya moto uzimiki tena hapo. Hao ni hapo moto uzimiki.
Sio uzimiki, yani moto ukishautia maji umeuchokoza. Umeuchokoza ukiutia maji. Hapo gari yenyewe umepita kigari kimoja, yote hayana maji.
Na ndio maana
Vijana wenyewe vijana wangu hawana akili. Wewe ndio kwanza, ndio acha kwanza ndio.
Ukihama pale ndio mtapemba tena unaungua.
Sokoni, sokoni, sokoni
Amemwaga maji kidogo ndio kwanza imezidi.
Hilo hapo gari la fire linapambana kuzima moto. Hali ilivyo soko la Kariakoo tayari linaungua. Soko la Kariakoo linawaka moto usiku huu hapa jijini Dar es Salaam. Hatari kabisa, kama mlivyoona soko la Kariakoo linaungua, bado haijajulikana chanzo cha moto, bado haijajulikana chanzo cha moto. Soko linaungua, soko limeungua moto hilo, soko la Kariakoo. Kwa wenyeji wa Kariakoo kama mnafahamu, soko la Kariakoo limeungua, moshi umetanda, moto unawaka. Hili ni eneo la soko dogo kwa ndani, soko kuu la Kariakoo upande wa soko dogo ndipo kunapoteketea hivi sasa, kama unavyoona
Hapo hapo.
wananchi wamejitokeza hapa, waombe heri.
Hata harufu imebadilika, moshi.
Harufu yote imebadilika. Hili ndio soko kuu la Kariakoo linateketea kwa moto. Soko kuu la Kariakoo linateketea kwa moto kama mnavyoona. Umati wa watu wakiangalia
Kiitifaki.
hiyo gari la fire hilo hapo. Kulikuwa na watu
Anasema zege ikiungua kama vile
Kiitifaki. Zege ikiungua, yaani inatakiwa ishushwe yote.
kwenye ukarabati
Hapo ndo shughuli imeisha tena, hamna soko tena hapo.
Shughuli imeisha tena, Dar es Salaam China pakati.
Sio nasimulia tu, hapo Kariakoo anashindwa kuchukua.
Soko la Kariakoo linateketea kwa moto.
Oni kabisa imeungua.
Unaona, hii ni picha na
Bongo nyeupe ile pale.
Sio kidogo.
Au hujaona?
soko la Kariakoo, zimamoto wamefika, wanajitahidi kupambana kuuzima moto mkubwa kwelikweli. Soko la Kariakoo linaungua.
Soko la Kariakoo linaungua.
Ndio inateketea hilo jamaa.
Gari la fire limefika hilo lingine, gari la kuzima moto lingine linafika hilo kuongeza nguvu. Gari la kuzima moto linafika lingine kuongeza nguvu. Tuombe heri, tuombe heri, maafa sio makubwa. Tuombe heri maafa sio makubwa. Gari la kuzima moto lingine hilo hapo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini kama unavyoona haya, gari la kuzima moto waokoaji inafika kuongeza nguvu hilo hapo. Hii hali imetokea usiku huu hapa Kariakoo. Soko kuu la Kariakoo linateketea kwa moto kama unavyoona. Gari lingine la kuzima moto limefika. Magari ya kuzima moto imefika kuongeza nguvu kwa ajili ya kuzima moto huu, moto kuwaka kweli. Soko linaungua hili. Soko la Kariakoo linaungua. Soko la Kariakoo linaungua. Soko la Kariakoo linaungua. Soko la Kariakoo linaungua kama mnavyoona. Soko la Kariakoo linaungua.
Katikati mwa mji ndio kunaitwa town center.
Soko la Kariakoo.
Hapo hapo pale hapo pale wapi pale wapi pale
Hilo gari la kuzima moto.
Soko la kimataifa. Soko la kimataifa, mzungu anakuja, where is Kariakoo? Town of city. Downtown. Mzungu anakuja kwa ajili ya soko. Wajerumani wanakuja kwa sababu ya soko. Soko la kihistoria kajenga Kajenga serikali.
Soko la Kariakoo linaungua hilo kama mnavyoona.
Soko vya Kisutu.
Sasa kwa ajili ya mboga mboga, ile mboga mboga, biashara zimebadilika.
Hali ilivyo sokoni Kariakoo, magari ya kuzima moto yanazidi kuongezeka, soko la Kariakoo linazidi kuteketea. Kama unavyoona soko la Kariakoo linazidi kuteketea. Kama unavyoona soko la Kariakoo linazidi kuteketea. Soko la Kariakoo linazidi kuteketea kama unavyoona usiku huu hapa sokoni Kariakoo inazidi kuteketea, nawaka moto hilo soko la Kariakoo linawaka moto.
Inakuchukua alama nani yale? Yale ma wanaweka manini yale?
Soko la Kariakoo
Sema tu moto wote umezimika. Dakika moja.
linaungua,
Kama mabomu hivi.
linateketea kweli kweli, inateketea, inateketea kweli kweli. Soko la Kariakoo linateketea.
Pale panachanganya kabisa, unapaona.
Soko la Kariakoo, gari la fire hilo linafika. Magari ya fire yameletwa mengi ya kutosha. Magari ya fire yameletwa mengi ya kutosha.
Hii binafsi.
Kuzima moto huu, moto ni mwingi kweli kweli.
Ni mwingi kweli kweli,
Lakini vitu ndani sasa. Vitu ndani sasa vinaungua.
vitu vinazidi kuungua, moto unaunguza kweli kweli.
Ah, angekuwa bati mama yangu.
Kama unavyoona moto unaunguza kweli kweli. Moto unawaka, gari la kuzima moto limefika hapa. Soko la Kariakoo linateketea,
Pale pale sehemu inaanza moto. Mle ndani
soko la Kariakoo linateketea,
wamechukua huku tu eh.
soko la Kariakoo linateketea, soko la Kariakoo linateketea, soko la Kariakoo linateketea, soko la Kariakoo.
Kule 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 nyuma kule nyuma kule nyuma basi kule nyuma tutafanya kazi kule nyuma. Wanga kibao sio peke yako kule brother, vipi? Nenda kule nyuma bwana. Nenda nyuma kule bwana. Nenda nyuma kule bwana. Wanga kwa ngapi?
Hao ni watu waliojitokeza. Watu soko la Kariakoo linaungua, magari ya kuzima moto yanazidi kujitokeza. Soko la Kariakoo hali ni mbaya kwelikweli. Hii ni kutoka sokoni Kariakoo, Dar es Salaam. Kama mnavyoona soko la Kariakoo linateketea, magari ya kuzima moto yamefika, zidi kuzima moto. Bado haijajulikana chanzo cha moto ni nini.
Na ile nani haifiki, maji hayafiki ana.
Maji moto unazidi kuzimwa. Hii ni soko la Kariakoo usiku huu hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, soko linaungua kwa zaidi ya dakika 45 sasa. Moto mkubwa umewaka, umeanzia chini. Hasara kubwa sana patikana, yaani mpaka siku ile mlango mlangoni kwa ajili ya pembeni kama kwa pole. Soko ndo kama mnavyoona hivi, hali ya moto bado ni kali, hali ya moto bado ni kali sana. Hali ya moto bado ni kali. Kikosi cha kuzima moto kimefika, kikosi cha kuzima moto kimefika, kikosi cha kuzima moto kimefika, kikosi cha kuzima moto kimefika. Endelea kuwaletea.